Najua mnajua ile jina nataka kutaja lakini sitaji. Eh? Karibu nitaje mambo ya desert lakini nikaona hakuna haja. Sitaitaja.
Good morning, good afternoon, good evening. Hard work pays. See how Waingo or Guardian Angel has transformed desert into unproductive land of onion, maize, beans, and etc. or farming or agriculture.
Tunajaribu kung'oa hapa, kuna tulikuwa tumepanda sijui grass gani, pemba grass fulani mbaya ya kukauka vibaya, so mama kuing'oa yote niweke ile variegated pemba, yani itafanya vizuri kazi. Sasa ni tung'oe hii yote, tutoe hii yote, tuweke variegated, alafu tuone vile tutai irrigate ipate kumea vizuri. Lakini imenserve serve kidogo, at least miaka 3, na sasa imekuwa kauka kauka, inakaa vibaya, sasa inabidi niibadilishe. Kwani mimi nishaikosa pesa kula, si imenitoshea huko huko huko.
Kwani hata ukikula sukuma unataka sukuma
Pombe na badala naona ile pesa kidogo umewapea, nimewalipa kidogo
na ile pesa kidogo, ile kidogo unahitaji nini sawa?
eh?
Pango hiyo ni hawa hata wafanye kazi hata kama ni usiku, hata usiku wafanye.
Hii ni ya hawa eh. Juzi Kioko na vijana wake walikunywa pombe mingi saa ya kazi wakaharibu. Sasa nikawafuta kazi wote tena, nikagundua hao tu ndio wanaweza ifanya, so nimewarudisha waendelee, kwa sababu saa zile hawajalewa wana hiyo fence wanaiokota safi, so wako huko wanamalizia huko mwisho. Alafu kuna hawa kina mama kidogo na vijana wanaendelea ku clear zile miti walikuwa wamekata wanazing'oa. Ningeleta truck ifanye hiyo biashara ndio kazi iende mbio, maybe ingekuwa cheaper na faster, lakini sasa kuna familia kama hapo 10 zinahitaji kitu ya jioni, ya mkate ya jioni. So ukiangalia hizo dynamics unaona kuna community alafu kuna kazi kwenda mbio, so inabidi waruhusu wapate kitu jioni. Kwa hiyo hao nadhani hii wiki watakuwa wamemaliza hiyo kazi. Gate tumeweka moja tayari, ile man gate imekaa vizuri. Hizo zingine mbili zitaundiwa beam za kuingia kwa farm huko ziingie. Kwa hiyo kazi nadhani inaenda vizuri. Nadhani God willing hii wiki tutakuwa tumemaliza hiyo tu vitu ndogo ndogo ile inahitajika kufanyika hapa, alafu iwe njema mno. Tuko kwa harakati ya nursery. Hivi ndo ile mambo ya nursery hufanywa. Imeshapigwa vizuri nini nini. Alafu sasa itawekelewa nyasi juu ya funika mbegu. Mbegu isikuwe exposed vibaya. Leo kutoka pale mpaka pale ni nursery moja. Hiyo ni sachet kama moja, sio? Sachet moja nzuri 50,000 seeds. Hapo kwa 50,000 tuna expect tunaweza pata kama tani 2.5. Hapa tumepiga mtaro 4. Kwa hivyo hapo tunaombea tani 10 nzuri, 10 plus. Tukimaliza hii 10 plus ikishapandwa tunaweka ingine 10 plus. Kwa hiyo utakuwa unafika Sonko Road, hata uulizii kwangu ni wapi, unasikia harufu ya kitunguu ukiwa huko. Unajua hapo ni kwa Waingo. Mambo ni kama hayo. Kitunguu inataka inuke Nairobi mzima. Kwa Nairobi unasikia harufu ya kitunguu, unajua Waingo wameingia. Kwa mjitayarishe.
You can also learn to do this in your home, in your place, in your rural areas too. We need to, our agriculture is our backbone, so do not forget.